Hujambo mpenzi mtazamaji wa Michael Epic TV, karibu tena, na hapa ninakuja na updates ambayo imetokea hivi punde, na hii si nyingine bali rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba hatimaye amejivua majukumu yake kama mwenyekiti wa bodi na kumkabidhi mtu mwingine. Ifahamike kuwa kwamba mwenyekiti huyu Mohamed Dewji Mo Tajiri amekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba kwa muda mrefu sasa, lakini hivi karibuni ametoa barua yake ambayo imeeleza ni kwa namna gani anateua mtu mwingine. Lakini habari nyingine nzuri ni kwamba Barbara Gonzalez amerudishwa kuwa mjumbe wa bodi. Nitakusomea barua yake ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Ndugu wanachama wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi. Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine na ukweli kwamba mara nyingi nipo mbali, nimeona ni muhimu klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku. Kwa msingi huo, nitatangaza rasmi kwamba nitaendelea kubaki kama mwekezaji na rais wa Simba Sports Club, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa inakabidhiwa kwa kiongozi mpya. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba Sports Club. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika safari ya klabu yetu. Kwa mujibu wa katiba na kanuni ya kampuni MEMATS ya Simba Sports Club Company Limited, ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited ambayo ina mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo, nimeamua kumteua ndugu Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Sports Club. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji: Barbara Gonzalez mjumbe, Hussein Kita, Azim Dewji, Rashid Shangazi, Swedi Mkwabi, Zuli Chandoo, George Ruhango. Nina imani kuwa kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya na kuendeleza ndoto ya Simba Sports Club ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji mkono wenu, ameandika Mohamed Dewji, mwekezaji na rais wa Simba Sports Club. Ndugu mwana Simba unasikiliza taarifa hii, kwako ina maana gani na je, itaathiri vipi klabu ya Simba na uongozi wake? Tafadhali dondosha comment hapo, unaonaje uteuzi huu na je, kuondoka kwa Mo na kuteua kiongozi mpya kutaboresha zaidi Simba ama kutaipunguzia nguvu klabu ya Simba? Dondosha comment hapo. Hii ni Michael Epic TV, wazee wa updates mapema inapotoka unaendelea kuipata, utaweza kuzipata tu kama ukiwa umesubscribe. Karibu subscribe na tuendelee kuburudika na Michael Epic TV.